Sana mwanafamilia Voice Kitaa TV, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa ndani ya Tanzania bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Young Africans bwana, hivi sasa mambo ni oya oya, au tunasema kwamba mambo ni safi kulingana na namna ambavyo timu inafanya vizuri. Mashabiki wa Yanga kwa hivi sasa niko wazi, ndio mashabiki ambao wana furaha kuliko mashabiki wa timu nyingine yote. Mchezo mwingine, ushindi mwingine tena wameibuka nao dhidi ya Polisi Tanzania, na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umezungumza jambo mara baada ya ushindi mzito ambao waliweza kuweza kuupata au ushindi muhimu ambao walikuwa wanatarajia kuweza kuupata na ikawa hivyo wakafanikiwa alama tatu muhimu pia. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia. Asante kama ni mwanafamilia na umekuwa na sisi kila siku nyakati zote, taarifa hizi basi umekuwa ukizipata. Bwana Jangwani pale mambo yako vizuri sasa hivi, mambo yako safi. Wenyewe wanasema wala waringi kwa matokeo ya ushindi ambayo wameendelea kuweza kuyapata, na ni mwendelezo wa kile ambacho wameendelea kuweza kukifanya kutokea kule Mkwakwani, wakahamishia pale Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matokeo ya ushindi, lakini pia mwendelezo wa kile ambacho wanakiamini kwamba msimu huu taji la ubingwa basi linaenda pale mitaa Twiga na Jangwani, na hii ni kutokana na ambacho wanakipambania kupitia kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza. Baadhi ya viongozi wa Yanga wamekuwa wakinukuliwa kuhusiana na swala zima la kuweza kutoa ubingwa au kuweza kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Limekuwa ni swala linaloendelea kuwa midomoni mwa mashabiki pia kwamba msimu huu lazima watatoa ubingwa wa ligi kuu. Yanga imepata matokeo ya ushindi mbele ya Polisi Tanzania ambao walikuwa wenyeji katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na mchezo uliweza kuweza kumalizika kwa Yanga kuweza kupata ushindi, na ushindi huo umewafanya Yanga waendelee kuweza kubaki kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa ndio vinara. Ushindi ambao waliweza kupata bao 1-0. Tunasema ushindi muhimu kwa sababu kinachoangaliwa ni alama tatu na si kuangalia kwamba kwa nini tumeshinda au kwa nini timu imeshinda ushindi mwembamba. Kwa hiyo alama tatu ndio kitu cha muhimu na ndio alichokuwa nakihitaji. Sasa Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, amezungumza mara baada ya mchezo kuweza kumalizika kuhusiana na kile ambacho wanakitazamia na mashabiki pia watarajie kutoka kwa kikosi hicho.
Watu wana determination, watu wana nguvu ya kupambana, na vijana wetu wanapambana, tech bench inapambana, na sisi kama viongozi katika utawala tunafanya kile kinachotakiwa. Mashabiki wetu wanatupa moyo, na sisi tunaona kama tuna deni la kuwalipa mashabiki wetu. Kwa ndio maana vijana wanacheza vizuri, technical bench na sisi kama watawala.
Viwanja vya mikoani unavizungumziaje sasa?
Mimi nikasema kwa viwanja vya mikoani tumesha vizoea. Ni hivi hivi tumekuwa nao, tumeishi navyo. Kwa hiyo mimi sina lawama na uwanja wowote. Ni kwamba tunajifunza kutokana na kwamba uwanja uliopo ndio game plan inayotakiwa iwepo. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba viwanja si sababu ya mtu kutoka sare au kufungwa. Ni wewe mwenyewe kujipanga vizuri na kuwa na game plan nzuri, kuwa na wachezaji wazuri na kuwekeza kwa wachezaji. Huwezi kupata matokeo kama hujawekeza. Wekeza kwa wachezaji wazuri utapata matokeo mazuri.
Watu wanalalamikia uwanja wa Manungu Turiani ule kwa mechi ambazo zimeonekana kwa siku ya jana. Ninyi kama Yanga mna shida nao kama mkipangiwa pale?
Wangelalamika Manungu ningesema, kwa sababu Manungu ni kwao, wangelalamika kwamba uwanja wetu sio mzuri. Kwa hiyo mtu usitafute sababu, wekeza kwa wachezaji utapata sababu kama utakuwa umefungwa. Wote tumeangalia mpira wa jana, wote ni mashahidi. Manungu amecheza shughuli, amefanya kazi kubwa, lakini wenzetu hawakuwa makini, labda walikuwa wameidharau Manungu na ni timu ya Turiani kwa maana ya Mtibwa. Lakini nasema tu kwamba visingizio vya uwanja visiwe ni sababu. Tunajua viwanja vyetu vilivyo ni viwanja vichache vizidi vitano ambavyo ni viwanja vizuri, lakini hivi vilivyopo tucheze navyo hivyo hivyo. Mwaka jana tumevitumia, mwaka juzi na miaka yote.
Mwakalebela, unaizungumzaje performance ya Dickson Ambundo?
Ni kijana ambaye kwa kweli ameongeza chachu katika ushindani katika timu yetu. Ni kijana ambaye ameingia kwenye timu Akapata majeraha, lakini baada ya kuwa amepona ameonyesha dhahiri kabisa kwamba ni kijana ambaye atakuwa ni tegemeo. Kwa hiyo hii pia ni chachu kwa wachezaji wengine wa klabu ya Yanga na wachezaji wengine kwamba wafuate nyayo kama hizo. Ni kijana ambaye sasa hivi ameshajiona kama tayari Yanga amekaa zaidi ya msimu mmoja. Ni kitu ambacho kinatoa matumaini kwa sisi kama viongozi kwamba tumefanya usajili ambao ni usajili mzuri, usajili wa maana, na hata kocha mwenyewe ana uhakika naye na ndio maana anampa nafasi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba akishaondoa ile hofu ya injuries aliyokuwa nayo, atakuwa ni mchezaji mmoja ambaye atakuwa anakupa matokeo wakati wowote.
Washabiki wa Yanga wanaonekana kumwamini sana Chico Ushindi japokuwa bado hajacheza kwa muda mrefu. Wewe nini ambacho unakiona?
Kikubwa ni kwamba tumpe muda kwa sababu bado hajapata match fitness. Muda si mrefu atapata match fitness. Mechi ya juzi kama mliona ile ya kirafiki alifunguka akafanya vizuri. Leo mwalimu amempa dakika chache za mwisho kama 5 hivi, alikuwa kupata ile match fitness. Naamini kabisa kwa mbele mwalimu atakuwa anamuuliza kidogo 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 na baadaye atamwachia na tutaona vitu. Ni mchezaji mzuri ambaye ana sifa zote ambazo unaweza kuwa kwa winga.
Ni kwamba mbio za ubingwa kwa Yanga zinaendelea?
Bado siwezi kusema hivyo kwa sababu bado raundi ya kwanza haijaisha. Raundi ya kwanza ikishaisha unaweza kaangalia. Lakini nachoweza kusema tu ni kwamba anayetufuatia kwenye ligi tumemwacha pointi 10 ambaye ni bingwa mtetezi.
Nikushukuru sana Mwakalebela.
Ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, na hiyo ni mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Alikuwa akijaribu kuweza kuzungumza kuhusiana na malengo na kile ambacho anatamani kuweza kukifanya, lakini pia umesikia akitoa sifa kwenda kwa benchi la ufundi, kwa maana mbinu za mwalimu ambazo amekuwa akizitumia zimekuwa zikifanya timu kuweza kupata ushindi, lakini pia uwezo wa wachezaji au viwango vya wachezaji ambavyo wamekuwa wakivionyesha kwenye michezo husika, pia tumeona imekuwa ni chachu kubwa. Kuna mabadiliko sana Yanga ya msimu huu na Yanga pengine ya misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo kuna tofauti hata namna ya uchezaji, namna ambavyo timu inashambulia, namna ambavyo timu inajilinda. Kunaona kabisa kwamba kuna muunganiko ambao umeshakwisha kuweza kutengenezeka ndani ya kikosi, na ni miongoni mwa kitu kilichokuwa kikizungumziwa kwamba hakipo kwenye kikosi kwa hiyo misimu mingine, sasa kimepatikana. Kwa kile ambacho kilikuwa kinatafutwa tayari kimepatikana. Unajua raha ya kutafuta kitu ambacho ulikuwa huna, kuna raha fulani hivi unakuwa unaisikia pale ambapo unakipata kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta alafu uko nacho hapo awali. Kwa hiyo ndicho ambacho naweza kusema kwamba kwa Yanga hivi sasa kimetengenezeka na kimejengeka. Mwenendo mzuri, matokeo mazuri, alama tatu muhimu. Hakuna kingine cha kuweza kuzungumza zaidi ya kuweza kuona mwendelezo utakuwaje, wataendelea au ndo yale ya kutokea ya misimu iliyopita kwamba anaongoza ligi alafu baadaye wanakuja wananyang'anywa alama au wanakuja wanaondolewa pale kileleni na timu nyingine. Tunasubiria tuone mpaka mwisho wa msimu itakuwa vipi vipi. Yanga ndio mabingwa watakuwa au changamoto itatokea tena hapo katikati. Umeitazama Yanga, una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho umekiona wanakifanya kwa hivi sasa, kuanzia benchi la ufundi, ukija kwa upande wa wachezaji mmoja mmoja, unazungumziaje? Huwezi kukosa kitu cha kuizungumzia Yanga japo kwa maneno machache tu, alafu mimi nitapitia kile ambacho tutakuwa umeweza kuweza kukiandika. Wacha nikukumbushe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, usikwame, unajiunga tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu pia, na yeye aweze kufahamu au kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sasa mimi nikutakia wakati mwema, endelea kutufuatilia Voice Kitaa TV.